Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tunazidi kuambia Mungu ni asante katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunazidi kuambia Mungu aendelee kutulinda na kutuongoza. Jamani, tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Mungu anatenda na Mungu anatujali. Angalia maisha yetu vile iko. Angalia mambo ambayo Mungu anatupitisha ndani. Kama sio mkono wa Mungu, hatungekuwa hai. Kama sio mkono wa Mungu, sijui ingekuwaje. Kwa hivyo tuzidi kumtumainia Mwenyezi Mungu, tuzidi kusali, tuzidi kutembea katika njia zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Injili ya Luka sura ni ya kwanza mstari wa 26 hadi 29. Mnamo mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitwao Nazareti huko Galilaya, kwa msichana mmoja bikira aitwaye Maria, mchumba wa mtu mmoja jina lake Yosefu, wa ukoo wa Daudi. Malaika akamwendea akamwambia, salamu, ewe uliyeneemeshwa na Mungu, Bwana yuko nawe. Maria aliposikia maneno hayo alifadhaika sana, akawaza, maneno hayo yanamaanisha nini? Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mada yetu ya leo ni salamu ewe uliyeneemeshwa na Mungu. Salamu ewe uliyeneemeshwa na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, neema ni special grace, ni favor, ni upendeleo fulani, ni upendeleo fulani ambao watu wengine, kama umepata hiyo neema, watu wengine hawapati au hawana. Unaposikia neema, mtu amepata neema, mtu amepata upendeleo fulani, hayuko sawa na level ya watu wengine. Kuna vile amekuwa treated differently na watu wengine. Kuneemeshwa na Mungu. Yaani hizi neema zimetoka kwa Mungu. Hizi neema zimetoka Kwa mikono za Mungu. Ni Mungu ndio aliyemneemesha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kwa hivyo tusicheze na neema na tusicheze na watu ambao wameneemeshwa na Mungu, na in a special way na Mama Bikira Maria ambaye amejaa neema, ambaye alineemeshwa na Mungu. Msichana wa kawaida lakini ameneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Sasa sio mtu wa kawaida tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hizo neema ambazo zimejaa ndani yake. Kuna upendeleo fulani ambao ameupokea. Na ndio uelewe, ni lazima unyenyekee. Pia lazima uwe mtu ambaye umejaa kiroho. Sikia watu wengine unaweza ongea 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 cha kuongea ukitumia akili ya ulimwengu, lakini huwezi ukamwelewa kama unaenda na akili za ulimwengu na kiburi ambayo watu wako nayo hapo ulimwenguni. Tumsifu Yesu Kristo. Maria ameneemeshwa na Mungu. Yaani unaposikia salamu ewe uliyeneemeshwa na Mungu, inamaanisha tayari Mungu alikuwa ametenda hicho kitendo cha kumneemesha. Malaika anakitambua. Malaika anatambulisha hata kwenye ulimwengu, huyu ni mtu tofauti, ameneemeshwa na Mungu. Sio eti alikuwa ananeemeshwa wakati huo. Mungu mwenyewe anajua ni wakati gani, kwa sababu alimtambua kutoka kitambo. Salamu ewe uliyeneemeshwa na Mungu. Hapana, salamu ewe unayeneemeshwa saizi na Mungu. Hapana, alikuwa amepewa neema kutoka kitambo. Neema ya kuwa mama wa Mungu. Kristo aliyekuwako kutoka mwanzo, ambaye ni Mungu. Ukisoma kwenye Injili ya Yohane, alikuwa ni neno, alikuwa ni mwanga, na alitoa mwili. Alichukua mwili wa binadamu. Na kwa kuchukua mwili wa binadamu alipitia Kwenye tumbo la Mama Bikira Maria. Ni kuneemeshwa, kubeba Mungu. Alimbeba nani? Mungu. Alimbeba Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Bikira Maria ana neema za kipekee za kuwa mama wa Mungu. Nimesema inahitaji humility, unyenyekevu. Ikiwa Mungu Kristo ambaye ni Mungu amenyenyekea na kukubali kuchukua ubinadamu wetu na kuzaliwa kama sisi, ingawaje bila dhambi. Hana dhambi yote. Unyenyekevu. Watu wengi wanakosa unyenyekevu ambao unawafanya hata wasielewe neno la Mungu. Mtu mwingine anafikiria mimi nimesoma sana, niko na masters, niko na PhD, niko na PHW, niko sijui na nini, nime travel, nimefanya nini. Hapana. Nyenyekea ndio uweze kuelewa the mysteries of God. Usiponyenyekea ni ngumu. Mungu anajidhihirisha kwa watu ambao ni wanyenyekevu, na wewe na kiburi chako atajidhihirishia kwako, ndio nini ifanyike? Utabaki na argument zako, utabaki sijui na filosofia yako, utabaki sijui na nini yako, lakini hutakuja elewa mafumbo makuu ya Mungu. Mungu hufanya kazi kwa wale ambao ni wanyenyekevu. Narudia, Mungu hufanya kazi kwa watu ambao ni wanyenyekevu. Nyenyekea. Soma Biblia yote uone mtu ambaye alikuwa na kiburi na Mungu anafanya kazi na yeye. Hapana, nyenyekea. Kubali mimi ni mwenye dhambi. Kubali mimi siwezi bila wewe Mwenyezi Mungu. Mungu atatenda. Kubali kufundishwa. Kubali kufundishwa. Kubali kuelekezwa. Kubali kwamba haujui, usaidiwe. Unapata mtu anaongea vitu, hana content, hana msingi, hajauliza wenyeji. Hasa kuhusu Mama Bikira Maria, hajauliza wenyeji wenye Wenye wanaelewa. Pata mtu ameweka vitu kwa mtandao hata haelewi inatoka wapi inarudi wapi. Mama Bikira Maria ameneemeshwa na Mungu. Salamu ewe uliyeneemeshwa na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Imagine mtu mkubwa katika jamii, tuseme rais, akutumie mtu fulani kwamba ningependa unisaidie kazi fulani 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 na ningependa unifanyie hivi. Yaani hata asipokulipa utafurahi kwamba gai, rais wetu ananitambua, hata alinitumia mtu, hata ilifanyika hivi na hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unaposikia malaika amemtuma, unaposikia malaika ametumwa na Mwenyezi Mungu kwa Mama Bikira Maria, kwa mtu fulani, hiyo ni neema kubwa ambayo huyu mtu huyu amepata. Kuna watu wengi, lakini mbona yeye? Kuna watu wengi, lakini mbona yeye? Mbona hawakuchagua wale? Ni yeye peke yake aliyechaguliwa. Ni yeye peke yake aliyepata hii neema. Mungu ako na sababu. Aliangalia humility yake, aliangalia unyenyekevu wake. Kumbuka Mama Bikira Maria akiwa amebeba mtoto Yesu kwa tumbo, hakuwairingia watu kwa sababu alijua amebeba nini. Hakuwairingia watu, hakuwahi ringia watu. Sasa angalia, malaika Gabrieli anatumwa kwa Mungu, anatumwa na Mungu aende kwa huyu mama, na anafika. Msichana ambaye alikuwa bikira, chumba mtu mmoja jina lake Yosefu wa ukoo wa Daudi. Na ilikuwa ishatabiriwa na manabii kwamba kwenye ukoo wa Daudi ndio kutotokea mkombozi, ndio kutotokea Mungu. Ujue wakati Mungu aliumba ulimwengu, kwenye shamba la Edeni, mwanadamu alitenda dhambi, mwanadamu alikosa. Na kwa sababu Mungu alipenda sana ulimwengu, alipenda sana mwanadamu, akaona nitafute mbinu ya kumrudisha kwangu, nitafute mbinu ya kurudisha huyu mwanadamu katika upande wangu. Na mbinu yenyewe ndio huyu amemtafuta, ndio huyu ndio hapa anamtuma malaika Gabrieli kwenda kwa huyu Bikira Maria.
Na nampa ujumbe, wewe uliyeneemeshwa na Mungu, tayari Mungu amefanya mambo makubwa ndani yako. Tayari umepata upendeleo wa kipekee. Tayari kuna mambo Mungu anafanya katika maisha yako. Umeneemeshwa na Mungu. Naambia, unaposikia mtu amejaa neema, usimcheze. Neema inampa ulinzi, neema inampa baraka, neema inamset apart. Anakuwa tofauti na watu wengine. Neema inamuunganisha na Mungu kwa njia ya kipekee kabisa. Neema inamuunganisha na Mungu kwa njia nini? Ya kipekee. Hakuna mahali Bikira Maria anasema yeye ni Mungu. Hapana. Tumpe heshima yake, tumpe nafasi yake. Kristu ni Mwokozi wetu, ndiye anatukomboa, ndiye anakomboa ulimwengu. Mama Bikira Maria amezalia ulimwengu nini? Mkombozi, Mungu. Kwa hivyo ni neema ya kipekee ambayo, hiyo neema ya kipekee ambayo Mungu alimjalia Mama Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Mama wa mtu achezewi. Mama wa mtu achezewi. Tumsifu Yesu Kristo. Mama wa mtu achezewi. Siku moja nilimpea mtoto mdogo shilingi 50 za Kenya. Hizo ni pesa kidogo tu. Nikamuuliza utafanyia nini? Akasema atanunua mkate, atanunulia mama yake nguo tena yake, na tena atanunulia mama yake gari. Mbona hakutaja hata baba? Mama, kuna closeness, kuna ukaribu ambao watoto wako nao na mama yao. Huwezi watenganisha. Huwezi watenganisha. Huwezi watenganisha. Na mama anapokushauri, Tunachukua. Unapata hata ninapokuwa kwenye ofisi nikihudumia watu, napata mtu anakuja kuambia, "Father, nimekuwa na shida hii na hii na hii. Nikapigia mama yangu simu nyumbani, mama yangu akaniambia nije kwa parokia niongee na mafadha, ndio maana nimekuja." Hiyo inamaanisha kwamba huyu mama yake angemwambia nenda kwa mganga, angefanya nini? Angeenda. Angeenda, kwa sababu anafuata yale ambayo mama yake amemwelezea, amemwelekeza nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo heshima ya mama ibaki. Napata watu wanaongea vibaya kuhusu Mama Bikira Maria, wanamdharau, ila hali hata kutumia tu mfano wa kawaida, wanapenda mama zao hapo ulimwenguni. Hata akisikia mama yake alikuwa ameenda safari akaanguka, atatoka mbio aenda ampeleke hospitali. Shida yenu ni nini? Nyenyekea na kubali ukweli. Koran inamtambua Mama Bikira Maria. Biblia inamtambua Mama Bikira Maria. Wewe sasa wewe ni nani? Na unajipata tena wewe ni Mkristo, alafu unasumbuliwa na uwepo wa Mama Bikira Maria. Huwezi kumuondoa katika salvation history. Huwezi. Hauwezi ukamuondoa katika salvation history. Yuko na nafasi yake. Yuko na nafasi yake. Kwa hivyo unaposali rozari, unapoomba kupitia kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, haujakosea mahali popote. Endelea kusali, endelea kuja kanisani, shiriki katika misa takatifu. Rozari yako inakuunganisha, kupitia kwa njia ya rozari yako unaunganika na Kristo. Kwanza unakuwa umetafakari mafumbo makuu ya ukombozi wetu. Na mambo mengi yanaendelea kutendeka. Mama Bikira Maria anaendelea kujitokeza kwa watu wengi ambao wamenyenyekea. Mambo makubwa yanaendelea kutendeka. Wewe baki hapa na kierere yako, watu tunasonga mbele. Naomba Mungu aendelee kutenda. Naomba Mungu aendelee kutuimarisha. Naomba Mungu aendelee kufungua njia zetu. Na pia tunaomba nasi pia Mungu, hata kwenye udogo wetu, Mungu katujalie neema hiyo, tuneemeshe na sisi pia tuendelee kufanya kazi yako. Tujitoe kabisa, tuweze kujitoa kabisa kwenye kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, nakushukuru kwa wakati huu na kwa somo ambalo umetupa. Tunaomba neema ya unyenyekevu, neema ya kutambua Na kuheshimu nafasi ya Mama Bikira Maria katika historia yetu ya ukombozi. Na pia tunaomba hiyo neema ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu vizuri, neema ya kuwa watu wanyenyekevu, neema ya kunyenyekea, ndio Mungu uweze kuzungumza na sisi, ndio tukapata ujumbe kutoka kwako. Katutumia malaika wakatufikishie ujumbe wako. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi katika maisha ya kila mmoja wetu. Mama Bikira Maria, ombea kanisa, ombea ulimwengu. Tunatambua nguvu katika maombezi yako. Tunatambua nguvu katika maombezi yako. Tuombee na tuombee kabisa. Mungu, kule ambako Mama Bikira Marembe ambaye wewe mwenyewe ulimneemesha, kule ambako ametukanwa, amedharauliwa, amefanyiwa vitu vibaya na ulimwengu, tunaomba toba na msamaha. Ni kutojua, ni ujinga, ni kiburi. Tunaomba toba na msamaha. Bariki ulimwengu kupitia kwa maombezi yake. Bariki ulimwengu kupitia kwa maombezi yake. Na wanaokuja kwako kupitia maombezi yake, kupitia sala zake, Mungu usiwaache. Wabariki, wafungulie njia, wajaze, watendee miujiza, ili wakuwe testimony kwa ulimwengu mzima, ili wakuwe testimony kwamba kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria Mungu anatenda na Mungu ataendelea kutenda na watu wataendelea kubarikiwa. Imarisha vikundi vya sala vya Rosari vya Mama Bikira Maria viimarike na vitambulike na kufanya kazi na kusaidia watu wengi kanisani katika kukujua wewe na kukutumikia wewe. Kwa njia ya kipekee kutana na mahitaji yetu kupitia kwa maombezi ya Mama Bikira Maria. Mungu kaponye wagonjwa, kafungue njia zetu, katubariki, katupe amani ulimwengu, katuimarishe, katulinde, katutendee mema. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka katika maisha yetu. Mambo makubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka katika kila mmoja wetu. Natangaza surprise miracles ziweze kutendeka. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, wewe ambaye ulisali Rosari, wewe ambaye ulisali kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria, tuombee hiyo neema ya kuunganika na Mama Bikira Maria na kutambua nafasi yake katika ukombozi wa ulimwengu. Mama Bikira Maria, na pia endelea kutuombea. Tuombee kabisa mambo makubwa ya Mungu iendelee kutendeka katika maisha yetu. Damu ya Yesu itulinde na itukinge na mbato ya shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, mbarikiwe kweli. Tusali Rosari, tuombe kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tumtangaze kupitia kwake tunafika kwa Kristo. Mungu atende, Mungu aendelee kuongoza. Ni Fadhaga. Tumsifu Yesu Kristo. Mbarikiwe sana.